Tumefika hapa Iringa kwa ajili ya kuendesha kikao kazi kinachohusisha maafisa sheria na maafisa utumishi kutoka mikoa 9 ya kanda ya kati na kanda ya nyanda za juu kusini, inayojumuisha mikoa ya Manyara, Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Lengo la kikao kazi hiki ni kubaini changamoto za utekelezaji au utendaji kazi wa maafisa rasilimali watu pamoja na maafisa utumishi katika utekelezaji wa majukumu yao ya usimamizi wa utumishi wa umma kwa mujibu wa Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 pamoja na kanuni zake za utumishi wa umma za mwaka 2002 pamoja na kanuni za kudumu katika utumishi wa umma toleo la mwaka 2009. Kikao kazi hiki kinapenda kujumuisha au kusaidia watendaji kazi hawa kuweza kufahamu, kujadiliana, kuibua changamoto na pia kupeana maelekezo na kueleweshana kuhusu utekelezaji wa sheria, kanuni na taratibu ili kuwa na uelewa wa pamoja. Matarajio yetu ya kikao hiki kwamba baada ya kikao tunaamini kwamba utendaji kazi wa maafisa utumishi kwa kushirikiana na maafisa sheria watafanya kazi kwa weledi, kwa sababu watakuwa na uelewa wa pamoja wa ufafanuzi na maana ya vifungu vinavyotumika katika kushughulikia masuala ya kiutumishi na masuala mbalimbali yanayohusiana na hasa eneo la kushughulikia nidhamu ya watumishi wa umma, kwa sababu ni eneo ambalo lina changamoto kubwa. Hivyo tukiwa na uelewa wa pamoja, tunaamini wataweza kuwasaidia watumishi wanaowasaidia kujua taratibu na namna ya kuona kwamba kama mtumishi huyu ameshindwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, namna gani ataweza kutumishi. Na pale mtumishi anapokuwa na amani katika eneo lake la kazi, akawa na utulivu katika utumishi, tunaamini atafanya kazi kwa weledi na kwa ufasaha zaidi, ambayo sasa kitendo hicho kitaendelea kustawisha taifa pamoja na utumishi mzima wa watumishi, kwa sababu utakuwa ni utumishi tulivu, utumishi weledi, utumishi unaozingatia sheria, kanuni pamoja na miongozo mbalimbali inayotolewa kwa ajili ya kusimamia watumishi wa umma nchini Tanzania.
Lengo ni kukumbushana namna ya kutatua changamoto mbalimbali, kushughulikia masuala ya kinidhamu yanayohusu watumishi, kuongeza uwajibikaji pamoja na utawala bora katika maeneo yetu ya kazi.
Tukielewa vizuri mambo haya, tukaenda tukawashauri viongozi wetu, tukawaelekeza watumishi tunaoongoza, na pia kufanya kazi kwa kuzingatia maadili kwa kiasi kubwa, basi utumishi wa umma utakuwa ni wenye tija katika nchi yetu.